Naye Simba tunapenda vya bei ndogo. Unanielewa? Tunapenda vya bei ndogo. Siku hizi kutaka mchezaji lazima uingie. Kwa nini nakwambia hivyo? Mifano ipo. Simba ni ya kwanza kumfata Pacome. Simba ni ya kwanza kumpata Aziz Ki. Simba ni ya kwanza kumpata Ucho. Simba ni ya kwanza kumpata Okero. Simba ni wa kwanza kumtafuta Shalulile. Wachezaji watano nakupa ushahidi huko. Lakini wakiambiwa wanarudi nyuma. Yanga sio waongo. Shalulile mwenzangu Mandala ni mtu chawa wa viongozi, aongee, awarembe mafuta, wamsifie. Kijana na mkubali anapiga nondo hiyo kweli.
Kasi
Unaposifia unawajenga, unasema uongo. Kosoa ili wajue tatizo liko wapi. Lakini unasifia huyu ana chongo, unasema hana chongo. Na chongo ipo. Sasa tunaenda kutengeneza uongo. Mandala yeye hataki. Anataka pake mafuta, ni mpaka mafuta. Ndio kila marehemu Mjata. Ni mpaka mafuta, yeye anataka alembe, kiongozi amsifie. Yani umeitetea timu yako, unaiteteaje timu yako? Unataka uende uwanjani usizalilike.
wakati unaona kuna shida.
Naam, na watu wanaumia, mashabiki, na siku zote nawaambia mashabiki hupoteza maisha. Hakuna kiongozi anayepoteza, kiongozi anauliza kuna posho imebaki ngapi? Gawa 50, gawa 5. Basi shabiki kashinda na njaa uwanjani, kanua jezi, kaenda furahie timu yake.
Kalipa kadi.
Alafu sisi tunakaa hapa tuwadanganye? Hapana. Simba tuache na yote hiyo. Kwa nini inatokea hivyo? Ni wapi?
Sasa una taarifa za Mayele kuachana na Pyramids?
Mna taarifa zani?
Vipi akitua Msimbazi?
Hakuna kitu kama hicho.
Ah, wewe mzee Mwenda.
Nani kakwambia? Hiyo haipo.
Ona
Wallahi natamka, naitwa Yusufu. Hakuna kitu kama hicho.
usijikatie tamaa.
Na kuri hawezi kumleta Mayele huyu.
Hii ni Simba Sports Club mzee Mwenda.
Nataka nikuulize kitu. Ni mchezaji gani ambaye tuligombea na wasamani akaja Simba na tukatoa? Simba hatujai kutoa hata milioni 500 kumchukua mchezaji. Tunachukua ndaza za chini. So ni upi?
Miquissone yetu.
Miquissone. Tulimchukua kwa bei gani?
Miquissone kaja kuwaka Simba.
Alikuwa hajawaka Msumbiji hapa.
Yaani kawaka akiwa Simba.
Ndo amekuja kuwaka akiwa Msimbazi.
Sasa hatujawahi sisi kuvunja.
Ndo akaondoka kaenda Al Ahly.
GSM ana maneno mawili, Yanga bingwa.
Basi.
Sisi wa kwetu maneno tantalila nyingi.
Yaani katika kitu alichosema Mzee Mwenda,
Wapi umeona? Na amemwahidi injinia anatamka anamleta.
Kwa hiyo
Mzee hajawahi kutamka, GSM hajawahi kuongopa. Alimwambia birthday yako nakupa kitu hiki.
Mwenda usijimalize.
Yule Mwarabu hana maneno.
Mwenda usijimalize.
kuna kitu kimoja Mzee Mwenda ambacho hajakiongea.
Mzee unajimaliza natamka. Mayele hatuna uwezo wa kumleta, hakuna timu ya kumleta Mayele hapa.
Woma, simona bosi ameleta gari pale kubwa.
Si Yanga sio Simba. Wapi gari wa nani?
Iriza.
Kaleta yule.
Umemwona Dewi juzi kakutana na viongozi.
Alileta gari mwenyewe wanampiga vita. Baada ya kuleta watu walimpandia kumwambia si gari bovu.
Yaani mfalme kwa kitu kimoja,
Kuna mimi sio
Msijimalize.
kwa kitu kimoja.
najimaliza. Wallahi nakwambia Mayele hata ingia Tanzania hapa. Alikofikia hatuwezi.
Yaani kwa
Tuliambiwa Bwalya, kuna mchezaji alikuwa hapo anaitwa Bwalya. Anaenda hapa anasumbua, kuambiwa kidogo tulirudi nyuma. 700 tulishindwa.
Nyakati zinabadilika.
Akaenda Misri wakamtema kwa sababu Misri mtu mweusi kupata namba lazima uwe quality ya hali ya juu.
Kama Mayele.
Na ndio maana akapewa, na wanamwacha kwa sababu ya rangi yake tu.
Kwa hiyo Mayele wewe kwako yes.
unajua kuna huu mpira unachezwa lazima kuwe ucheza mpira wa picha,
Hatuna uwezo huo, muogope Mungu bwana.
Ndio.
sawa eh? Uangalie kesho yako ikoje. Tajiri wetu sisi anatamani Simba iwe bingwa wa Afrika. Na kitu anakuambia ndoto zake Mo ni Simba kuwa bingwa Afrika. Lakini sasa kwenye utendaji wewe unaona Simba kuwa bingwa Afrika.
Sasa amefika juzi kwenye kombe la shirikisho amefika finali.
Mimi naamini kabisa ndani ya shirikisho, anaweza shirikisho siku zote.
Si ndo dalili kwenye ukuaji?
Sawa.
Ndo dalili.
Sawa, lakini leo hii mimi hapa na nikaangalia picha mbali, nikamwambia ndani ya miaka 3 ijayo au 4 ijayo Yanga anaweza kuchukua kombe la Afrika. Kwa jinsi anavyokwenda hivi. Na siku zote ili ukubali
Ndani ya nini?
Miaka mitatu minne.
hii miaka 3 ijayo
Miaka?
Miaka 3 ijayo.
Yanga anaweza kuwa bingwa Afrika kweli. Kwa sababu gani? Kwa picha anayoonyesha Yanga na ushindani anayoleta Yanga.
Mmezingatia nini?
Kwa sababu saa hizi Yanga angalii tena kwa soka la ndani, kashalichukua. Maana alisema Yanga atakuwa bingwa miaka 10 ijayo. Kwa picha inayoenda hivi tayari angalia jinsi ya usajili, afa angalia mwenendo wake. Yaani ni mtu ambayo kama Simba tumekuwa bingwa sana kushindana na sisi.
Amewatisha
Na sisi tukubali siku zote ili upate mafanikio, kubali kukosea. Yanga kwa wasajili kwa ajili ya kumfunga Simba kipindi cha nyuma.
Lakini sasa hizi
Tuko tunalalamika, oh, Yanga asajili kwa sababu ya kufunga Simba. Kumbe yeye aliamini tukimfunga Simba anachukua utawala wa soka la Afrika, la soka la Tanzania. Na amechukua kweli. Kwa hiyo na sisi ili tuchukue utawala wa soka la Tanzania, tukubali kusajili kwa ajili ya kumfunga Yanga.
Alafu nikuongeze kitu kingine ambacho umekisahau na nyinyi niwakumbushe. Ni kwa nini Yanga inafikia hivyo? Lazima kuna watu wako Simba hamjazaliwa, mimi naona na miaka 17 nawaona. Lazima uondoshe, lete kizazi kipya. Yanga wamefanya hivyo, wamefanikiwa.
Nani akamtoa?
Na hawa kina Azim Dewji wakae, wao washauri wakae mbali na timu.
Wamemtoa nani?
Mimi na miaka 17 mtoto naingia jeshi na miaka 18 namuona yupo mpaka leo.
Mpaka
Hawa kina Magoli wana miaka 30 pale. Hawa Yanga wamekuja kina Msolo wote wakapumzisha, kimekuja kizazi kipya wenye mawazo kama nyie wapya mliokwenda shule, mwenye kupata mabadiliko, mwenye kujua tabia ya nchi tulivyoenda na hali halisi.
pembeni.
Ndio maana inakwenda vile. Unanielewa hiyo? Kwa hiyo lazima Simba tufanye mabadiliko, kuingiza kizazi kipya wenye tamaa na viongozi waliosoma, wenye tamaa ya mafanikio basi. Lakini wale wako pale kwa ajili ya maslahi. Ah, huyu nani anataka tukwamishe, muondoe, tuendelee kupiga mpunga. Basi. Hicho ndio kitu kilichopo.
Tarudi hapo muda mfupi unaofuata. Sasa nikupe tu mchongo bwana, kutoka Vodacom Tanzania ambao tupo nao hapa. Unajua ile hisia, una MB zako, una dakika zako, tena unakuwa na raha zaidi simu yako ikiwa na vifurushi vyote. Lakini je, unafahamu kuwa kwamba kuna kitu kingine cha ziada kipo humo humo pia kwenye bando lako, kwenye dakika zako, na ukikipata pale unapotumia mtandao Super Vodacom utaenjoy sana. Je, ni nini? Wiki ijayo ni kwamba tutakueleza zaidi. Vodacom, pamoja tunaweza. Unaungana na maoni ya wale of course mashabiki wa Simba Sports Club humu ndani, kile ambacho nakieleza kuhusiana na mwenendo wa timu yao na sajili ambazo zimefanyika, ama upo against nao. Wananchi wa Afrika wanasema kwamba shilingi 6 inatangazwa.
Kuna kitu kimoja nataka nikueleweshe. Mzee Mwenda, kidogo tunaongea tu kiustaarabu.
Naam. Na
Ujue mimi ni mtu wa mwisho kuhukumu wachezaji kwa sababu mimi nimeshuhudia Simba tumeleta watu wenye level kubwa. Mfano tushai kumleta kocha ambaye kafanya kila kitu katika ligi ya Tanzania. Nani yule kama tunamkumbuka huyu kocha Alondo. Kuna kocha alikuja Simba yule nani yule?
Nani?
Jina kidogo limenitoka.
Unamzungumzia nani?
Ambaye kafanya kila kitu Afrika na Simba ikasifiwa na wachambuzi. Benchika.
Benchika.
Lakini ule kocha hakuleta chochote ndani ya Simba. Sisi tumemleta Simba mchezaji MVP zaidi ya mmoja. Tulimsubiri mchezaji alikuwa anatakiwa kule Nigeria acheze nini chani. Anategemewa Nigeria, hakufanya kitu. Kwa mimi nakuwa mtu wa mwisho kumhukumu mchezaji kwa sababu tushaona tumeleta wachezaji wenye quality kubwa. Tumemleta Sakho ndani ya Simba Sports, hatujafanya chochote. Kwa mimi hizi mechi za pre-season siwezi kumhukumu mchezaji yoyote kwa sasa hivi mimi hapa.
Mchezaji yoyote.
Kwa sababu tukirudi nyuma Yanga, waangalie Yanga. Yanga msimu uliopita wachezaji wao wamefeli zaidi ya wachezaji 9. Sikuona shabiki wa Yanga yoyote kunyosha vidole viongozi wao.
Kwa hiyo na ninyi inabidi
Kwa nini? Wanaojua football. Kuna muda tusubiri tuangalie wachezaji. Mimi kwa kitu napongeza uongozi wa Simba sehemu moja, ambao Simba wamefeli miaka yote, ndio mzee Mwenda alipaswa aongee sehemu moja. Simba ilikuwa ina kasoro ya kubomoa kikosi kila msimu.
wachezaji 15 plus
Wanatoka ambao kikosi mfano kama kikosi cha msimu ule wa juzi kilibomolewa chote, lakini msimu huu mpaka sasa hivi kikosi cha msimu uliopita kipo mpaka sasa hivi. Kwa hata kama mchezaji akija kifeli, kikosi chetu bado kipo.
kimo.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
kipo lakini pamoja na hapo, naomba niongeze kidogo.
Sasa
Kipo pamoja na hapo. Mligo si hadhi ya Simba. Duchu sio hadhi ya Simba. Kapombe basi, mwaga beseni, lete watu.
Si ndio maana wanajazia watu.
Namba 6 hatuna mvunja kuni.
Kwani usajili umefungwa?
Na nisikiliza, namba 9 hatuna. Wa Simba kubwa. Mligo hafahili, Duchu hastahili, Kapombe hastahili. Lete watu.
Sasa mzee Mwenda, kama umefikia level hiyo, tarehe 12 utapeleka timu Ngao ya Jamii.
Naam. Tunapeleka timu. Naam, kwa nini tusipeleke? Simba kubwa.
Inaonekana timu kama ina mapungufu mengi kiasi hicho.
Kwani
Huyu mimi sisema wachezaji, nataka mnanisikiliza. Mimi sipondi wachezaji. Ninachosema Simba amewataja wakina Sakho, ila wewe hujui. Nakwambia na uwe mwepesi. Tatizo msimamizi wenu wetu ambao ni viongozi wana matatizo.
Mzee Mwenda umetaja wachezaji hapa.
Sawa, sasa
Kataja wachezaji wawili kataja kawataja. Msimu uliopita ambao tumecheza na Yanga mechi tatu. Katika mechi tatu tumefunga mechi moja, tumesare mechi ngapi? Mbili. Hawa wachezaji wao unakosoa wewe na wachezaji unaosifia wewe ndani ya Yanga. Msimu uliopita sisi ndio ukiongelea katika quality team uliofanya vizuri.
ndo amechukua ubingwa wa kombe la Muungano na kombe la TFF.
Muungano na shirikisho ambao wachezaji wao wanabeza, ambao Yanga kachukua ubingwa wa ligi kuu kwa magumashi.